Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi wa kafa, wassalatu wassalamu ala nabiyil Mustafa Sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa ashabihi shurafa. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wazidna 'ilman wa alhiqna bi'ibadika as-salihin. As'alu Allaha mawla al-karim kama jama'ana fi baytin min buyutihi an yajma'na fi jannati al-firdausi wa riyadhiha ma'a sayyidil kulli sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Namuomba Mwenyezi Mungu kama alivyotukusanya hapa katika nyumba miongoni mwa nyumba zake, atupe ukaribu wa kuwa pamoja na Bwana Mtume kesho peponi katika Jannatul Firdaus insha Allah. Ubashirukum ya ikhwani, na kupeni habari njema ndugu zangu kwa kikao ambacho tumekaa. Kikao hichi kinaweza kikaonekana ni kikao cha kawaida, lakini tasmia ya Bwana Mtume kukuita kikao hiki kakiita bustani miongoni mwa mabustani ya pepo, raudha min riyadil janna. Kikao hiki na vikao vinavyofanana na kikao hiki Mtume alivipa jina ya mabustani miongoni mwa mabustani ya pepo. Akasema alayhi salatu wassalam, idha marartum bi riyadil jannati farta'u, mtakapo nafasika mkapita katika vikao miongoni mwa mabustani ya pepo, basi kuleni matunda yake, chumeni matunda yake. Mkipita katika mabustani ya peponi, chumeni matunda yake. Qalu, masahaba wakamuuliza Mtume, wama riyadul janna, ni yepi hayo mabustani ya pepo? Maanake tuko duniani bado. Akasema Mtume, hilaqu dhikri, vikao ambavyo anatajwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hapa tumeanza na dhikri kubwa ambayo ni Qur'an kutoka kwa kijana wetu. Mwenyezi Mungu ampe siha na afya na wawe wengi mfano wa huyu. Hiyo dhikri hiyo inafuatana na dhikri nyingine ambayo ni hii ya kukumbushana miongoni mwa maneno na historia ya yule aliyeteremshiwa dhikri ambaye ni Bwana Mtume Muhammad. Na Mwenyezi Mungu awabariki walioandaa muhadhara huu kwa ajili ya kuadhimisha shakhsia hii kubwa ambayo haijapatapo kuonekana katika ulimwengu, shakhsia ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Watu wengi wanauliza, kwa nini mazazi yake? Kwa nini kuzaliwa Mtume? Kwa nini Waislamu wanataharak kwa Rabiul Anwar? Naam, kule kuzaliwa kwake ndio shina la kila kitu. Hata hii Qur'ani kama ingelikuwa hakuzaliwa, ingelikuwa hakuteremshiwa kwa sababu hayupo. Na ingelikuwa ile hijra tunayoizungumza, kama hakuzaliwa asingehama kwa sababu hakuzaliwa. Ile safari ya Isra na Miraj, kama hakuzaliwa pia isingekuwepo. Ile hija alohija tukaiita sisi hijjatul wada, kama asingezaliwa ingekuwepo. Kwa hiyo jungu kuu la kila kitu ni mazazi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tunapomzungumzia Mtume sallallahu alayhi wasallam, hatuna haja ya kutaja vitu vingi na miujiza mingi. Wenye kusema wanasema lau ingekuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam hakuja na muujiza wowote isipokuwa ile sura yake Bwana Mtume ingetosha. Yani kitu cha kukujulisha kwamba yeye ni mtume kweli. Miujiza ingelikuwa hakuja nayo Mtume, pamoja na kwamba yapo mengi, moja ni Qur'an. Ingelikuwa hakuna miujiza isipokuwa sura ya Mtume, Ya kuonyesha kwamba yeye ni mtume kweli ingelitosha. Wenye kufuatilia sira ya bwana mtume, alipofika Madina Mtume sallallahu alaihi wasallam, walitokezea Mayahudi wakadadisi kuhusu hujaji wake mtume. Huyai ibn Akhtab na kaka yake, baba yake Safiya aliyekuwa baadaye mke wa Mtume Muhammad, mama wa waumini wote. Huyu Yahudi alikwenda akamwambia, subiri nikamtizame huyo Muhammad yukoje, ndiye yule tunayemfikiria tuliyemsoma. Akenda akatizama, akamwona, alafu akarudi kupeleka feedback ya kile alichozungumza na mwenzake. Kabla hajarudi mwenzake akamuuliza swali, ahuwa huwa, je, ndiye ulivyomuona? Make Mayahudi walimjua mtume katika kitabu cha Taurat na Injili, wa mubashiran birasulin yati min ba'di ismuhu Ahmad yarifunahu kama yarifuna man abnaahum, wanamjua kama walivyokuwa wanajua watoto wao, kwa sababu alama zake zote zimetajwa. Kwa hiyo anakwenda kumdadisi akijua sifa zake zote, kwa sababu mshaziona katika vitabu vya kale. Sasa mwenzake anamuuliza, ahuwa huwa, ndiye kweli? Jibu lake lisikilize, anasema inna dhalika alwajh laysa biwajhi kadhab, ule uso nilouona si uso wa mtu muongo. Uso peke yake ulimtosha huyu bwana, kwa sababu kuna sura ukiziona tu zitakupa habari, zitajieleza. Hayya Allahu alwujuha hadhihi alwujuha an-nayyira, Mwenyezi Mungu nyuso hizi zilizokuwa hapa mbele azitie nuru, ziwe wujuhun yaumaidhin nadhira ila rabbiha nadhira. Nimepewa anwani ya mada ujana wa Bwana Mtume Muhammad, na kwa nini aliitwa As-Sadiqul Amin. Hii ni mada pevu kwa mtizamo wangu, inahitaji at least wiki nzima niwe ni mwenye kuizungumza kidogo kidogo. Kuifupisha katika muda wa saa au dakika 45, naweza mimi mwenyewe msinifahamu nimesema nini, lakini biidhnillahi tabaraka wa taala tumuombe Mwenyezi Mungu tupate kuzungumza kile tutakachojaliwa kukizungumza katika ujana wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na kwa nini akaitwa As-Sadiqul Amin. Ndugu yangu, Mtume ni muhimu sana tumjue, kwa sababu tusipomjua hatutomthamini. Waarabu wanamsema, wanasema al-insanu aduwwun lima yajhaluhu, binadamu huwa ni adui kwa kitu asichokijua. Kile ambacho hukijui, hukifahamu, daima utakipiga vita, lakini kwa sababu ukikijua thamani yake, umuhimu wake, ndipo utakapokipa ile heshima yake. Kwa hiyo sisi kumjua mtume ni wajibu wetu. Wale wanaomsema sema mtume sallallahu alaihi wasallam vibaya hawajamjua, lakini mpaka makafiri waliomsoma mtume walimjua mtume na wamemzungumza vizuri. Sitaki tuende huko, tuingie katika ujana wa Abdullahi ibn Abbas, baba yake Abbas ibn Abdul Muttalib. Siku aliyozaliwa mtume sallallahu alaihi wasallam, Al-Abbas anasema wulida makhtunan masruran, mtume alizaliwa akiwa tayari ameshafanyiwa tahara, ameshakatwa ile circumcision tunayofanya kutiwa tahara tunaita kwa Kiswahili. Masruran, masruran yani sio mwenye furaha, masruran ameshakatwa kitovu chake. Kwa hiyo hii peke yake ni indication kwamba kukua kwake, kuzaliwa kwake, kila kitu chake Bwana Mtume kilikuwa sio kitu cha kawaida kama watoto wengine. Wulida makhtunan, khitani ni kukatwa sehemu ya nyama iliyozidi Katika utupu wa mtoto wa kiume, masruran, kukatwa kitovu. Fakana Abdul Muttalib yaqul, maneno hayo utayapata katika kitabu cha Sifatu Safwa. Abdul Muttalib alikuwa akisema kati Mtume mjukuu wake, Abdul Muttalib ndo mjukuu, ndo babu wa Mtume. Mtume ni Muhammad ibn Abdullah ibn Abdul Muttalib, akisema mjukuu wangu huyu mleteni, mleteni mjukuu wangu. Inna ibni hadha sayakunu lahu sha'nun, mjukuu wangu huyu, mwanangu huyu atakuwa na jambo kubwa siku za usoni. Inna ibni hadha sayakunu lahu sha'nun min ash-shu'un, atakuwa na jambo miongoni mwa mambo makubwa. Fakana lahu sha'nun, basi akawa nalo jambo kubwa. Harakati zake, namna anavyokuwa kuwa kwake na namna alivyo Mtume, mazingira yake yote yalikuwa yakimpa habari mapema babu yake Abdul Muttalib. Alivyozaliwa, naika mikono chini akitizama juu, kana mtu ishara anataka kusujudu. Akilala na wenzake, wadogo wenzake, watoto wenzake, wale watoto wanakuja asubuhi. Kawaida yetu tukiamka macho huwa yametoa uchafu katika sehemu zake. Macho ya Mtume alikuwa hayatoi uchafu, alikuwa akija uso wake una nadhara, ni msafi, alayhi salatu wassalam. Sasa kuna vitu vinamsukuma Abdul Muttalib, sayakunu lahu shan, atakuwa na mambo huyu, atakuwa na jambo kubwa, kuna kitu kinakuja, kuna maandalizi fulani yanakuja. Ndio ilimpelekea kutamka yale maneno katika kasida maarufu, alhamdulillahi alladhi a'tani hadha alghulam at-tayyib al-ardani. Namshukuru Mwenyezi Mungu. Hii ni kasida maarufu. Qad sada fil mahdi ala alghilmani u'idhuhu bilwahidi dhil arkani. Tulipokuwa watoto kama huyu tu tukiimba sa alhamdulillah alladhi a'tani hadha alghulama tayyib al-ardani. Hizi ni vitu ambavyo watoto wadogo leo hawana, maskini. Sijui ni kwa sababu ya lile wimbi la bid'a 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 bid'a, I don't know, zimeathiri kila sehemu, lakini vitu kama hivi watoto wadogo wanavyo. Akitajwa Bwana Mtume, wanazo madhi za Mtume Muhammad tayari katika maisha yake Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam na ujana wake. Ma arwa'u, ni uzuri ulioje wa ujana wa Bwana Mtume. Mmoja katika kitabu Siyar anasema utakwenda katika angle gani wewe katika maisha ya Mtume usimpate kwamba Mtume ni kigezo chako? Idha kunta shaban faqudwatuka Muhammad, ukiwa kijana kibarobaro kigezo chako ni
Mwenyezi Mungu kajalia huyu mtume kwenu nyinyi ni kiigizo chema, mnamwiga yeye. Sasa vijana tuna kigizo katika shababi ya mtume. Mtume aliishi vipi? Kwanza hizi harakati harakati hizi za maisha zote zilimpata, kakuwa akiwa yatima, kawakosa wazazi wake katika early age kabisa. Baba kafa akiwa ndani ya tumbo la mamake, hajazaliwa. Mama kafa mtume akiwa na miaka 6, katika riwaya ya miaka 4, akalelewa na ami yake. Kulikuwa kuna ufukara mkubwa kwa ami zake, lakini miongoni mwa baraka zilizoonekana katika utoto wake, alipomchukua tu mtume akawa anakaa naye akimlea pamoja na watoto wengine, kukaanza kupatikana baraka. Wale watoto walikuwa hawashibi kwa chakula chochote, kwa sababu Abu Talib alikuwa na watoto wengi. Lakini alipokuja mtume wakawa wanakula chakula kile kile, lakini wote wakishiba kwa baraka ya Mtume Muhammad. Siku walikuwa kila chakula peke yao wanaondoka na njaa. Akiwepo mtume katika sahani wanashiba wote, mpaka walikuwa hawataki kula peke yao, lazima mtume awepo. Wewe uliona wapi watoto aina hiyo? Watoto wanakuambia bwana, sahani peke yangu, hataki hata mwenzake ashirikiane naye. Leo wanamtafuta njoo njoo njoo, ili kuwe na baraka katika chakula cha mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtume sallallahu alayhi wasallam katika ujana wake alichunga mbuzi.
Uliwahi kuchunga mbuzi? Bado. Naogopa msikiti mzima vijana watasema bado. Ataenda kuzichungia wapi hizo mbuzi? Ziko wapi hizo mbuzi? Lakini Mtume anasema ma min nabiyyin illa waqad ra'a al-ghanam. Katika hadithi sahihi kaisimulia Abu Huraira, imepokelewa na Imam al-Bukhari, ma min nabiyyin, hakuna mtume yoyote illa waqad ra'a al-ghanam, isipokuwa alipitia shughuli hizi za kuchunga mbuzi. Mimi alhamdulillah nimechunga mbuzi. Sasa kuanzia kesho naweka tafute mbuzi uchunge chunge, kwa sababu kuna durus. Aliwahi kusema Bwana Mtume, ahlul ibli, watu wa ngamia, ahlul kibri wal khuyala, katika hadithi ya Musnad al-Imam Ahmad, baadhi ya wengi wenye kiburi ni watu wenye kuchunga chunga ngamia, ibil, ndo majivuno na kiburi. Lakini ahlu sha, wenye kuchunga mbuzi, anasema ahlu sakinati wal waqar, wana utulivu na waqar. Na yeye amechunga mbuzi Rasulullah, na si yeye tuna mitume wengi. Takriban mtume katika hii hadithi anasema ma min nabiyyin illa waqad ra'a al-ghanam. Kuna mambo mengi yanapatikana kwa watu wenye kuchunga mbuzi. Ulama wanasema ukichunga mbuzi kuna faida nyingi. Miongoni mwa hizo, una siasa maalum unayoweza kuivaa katika desturi ya akhlaq zako. Unawachunga chunga, unawachunga chunga wote, unawapeleka, unawarudisha, unawapeleka katika chakula kizuri, unawarudisha, unawapa maji, unaona kila aliyevunjika mguu unamfunga funga. Kuna kitu wa Kiswahili wanaita mbamba, unamfunga ile, unaona saa nyingine anaongea na mbuzi, we mbona unanishughulisha leo hivi, umeamka vipi wewe? Anazungumza na mbuzi. Sasa mtu anazungumza na mbuzi na anamsikia. Je, akizungumza na watu wasimsikie? Siasa ya kuwapeleka kuwachunga chunga mbuzi watano tu mpaka wakubali wote wawe kitu kimoja ni kubwa sana. Unawapeleka, unawarudisha, na wachunga wamezoea. Anamuita, unaweza kuona anamuita njoo njoo njoo, anakuja. Kazoea mpaka lugha, analomwamrisha nafanya. Mchunga mbuzi huwa na huruma sana, huwa na huruma sana kutokana na mazingira ambayo anayapata na wale mbuzi anaowachunga. Basi vyote hivi alikuwa navyo Bwana Mtume Muhammad. Sasa katika maisha yake alichunga mbuzi. Katika suala ya hadithi aliulizwa aliposema ma min nabiyyin illa waqad ra'a al-ghanam, qalu ya rasulallahi hatta ant, mpaka wewe pia? Asema naam, kuntu ar'aha ala qararit li ahli Makka, nilikuwa ninachunga mbuzi kwa pesa kidogo kwa watu wa Makka. Alichunga mbuzi mtume wetu Muhammad. Miongoni mwa mambo aliyoyafanya akiwa kijana, alipitia pitia mengi, lakini yote ni mazuri. Hakupita hata pahala pamoja mtume akawa amepinda katika akhlaq, hata ya maneno kutoka katika kinywa chake. Maneno yote alikuwa akiyasema mtume ni maneno yaliyo sawa. Hutomsikia mtume ananukuliwa tusi alilomtusi mtu, kumkosea adabu na heshima mtu mzima, kufanya yasiyofaa katika jamii, kusemwa kwa kitu ambacho sio kitu cha ubinadamu na murua. Sifa zake zote zilizokuwepo katika maisha yake aliyokuwa akiishi mtume zote ni auswafun hamida. Kwa hiyo alikuwa ismun ala musamma, jina lake mtume ni Muhammad. Muhammad maana yake kwa mambo mengi ya kheri ayafanyayo atakuwa anasifiwa sifiwa kila wakati. Kwa hiyo hili jina tu, na Waarabu walikuwa wanapeana watu majina wakijua kwamba likulli shakhsin min ismihi nasibun, kila mtu huwa ana sehemu katika jina lake. Ndio utapata majina ya Waarabu mengi mengi yalikuwa yana maana na yanatisha. Utasikia Mwarabu anaitwa Sakhar. Sa Abdurrahman ibn Sakhar, Abu Huraira babake anaitwa Sakhar. Sakhar maanake ngome, jiwe. Uqba, jiwe lenye kuteleza. Murra, uchungu.
Mara nyingine utasikia Hajar, si unasikia bin Hajar, jiwe. Na mara nyingine utasikia Asad, simba, Sinan, upanga. Yote ni majina hayo. Mpaka mmoja aliwauliza, nyinyi Waarabu, limadha tuhsinuna asmaa abidikum wa tusiuna wa tuqabbihuna ila asma'i abnaikum, kwa nini majina ya watoto wenu ni mabaya lakini majina ya watumwa wenu ni mazuri? Utasikia mtoto mtumwa anaitwa Hassan, mzuri, Hussein, vitu kama hivyo. Mbona watumwa wenu majina yao mazuri lakini watoto wenu majina mabaya? Wakasema nahnu nusammi auladana liadaina, sisi tunawaita majina watoto wetu kwa ajili ya maadui zetu. Wanusammi abidana lana, na tunawaita majina watumwa wetu kwa ajili yetu, kwa sababu wanatutumikia, na watoto wetu kwa ajili ya maadui. Sasa hata tukimpeleka mtoto kwenda kupigana na adui, akiuliza tu jina lake anaitwa nani, utasikia anaitwa Jiwe. Anakwenda kupambana na jiwe. Yani psychologically lile jina linammaliza. Sasa anakuja nani? Anakuja kalb, oh, atatutafuna. Anakuja Asad. Ndo mantiki ya majina yale. Kwa hiyo jina lenyewe linakupa ishara. Sasa Mtume Muhammad hakuitwa katika majina yale, yeye kaitwa Muhammad. Alipoulizwa Abdul Muttalib, limadha samaitahu Muhammadan, qala samaituhu Muhammadan liyahmadahu ahlu samawati wal ard, nimemuita Muhammad ili wapate kumsifu wa mbinguni na ardhini, vitendo vyake vizuri. Kwa hiyo mtu yeyote hapa aliye na jina la Muhammad aliheshimu sana jina la Muhammad, na ndio maana wazee wetu zamani walikuwa hawapendi kumpa mtoto jina la Muhammad asije akalikosea adabu. Ni aibu kumwona Muhammad analewa, hujalitendea haki jina la Muhammad. Fanya kazi kama alizokuwa akizifanya Mtume Muhammad, kwa sababu umebeba jina lake. Ndio maana wazee wanakubadilisha na kutoa Muhammad, kwa sababu wakikuita Muhammad na ukawa huna vitendo vya Muhammad utakuwa unalikosea jina hili. Nenda katika utaratibu wa jina lile lile. Sheikh Muhammad ananitizama sana hapa naona, lakini mashallah yeye Unguja nzima wanamjua yeye katika kusuluhisha. Mimi namhurumia sana katika suala la kusuluhisha watu waliogombana, maana hakuna kazi kubwa kama hii. Ndio maana ikasema katika Qur'an, la khaira fi kathiri min najwahum illa man amara bisadaqa au ma'ruf au islahin baina nnas. Halali maskini, kila mmoja anamfuata yeye. Basi ndio ilikuwa kazi ya Mtume Muhammad, miongoni mwa kazi zake. Nasema dini ni kuamrisha watu, kuwakataza watu, kuwaunganisha watu, kuwapatanisha watu. Yeyote yule aliyekuwa na jina lake liwe na maana, lina reflect kile kitu alichokuwa akikifanya yule bwana au jina lenyewe tafsiri yake. Ikhwata al-imani wal-islam, Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa ni binadamu, lakini sio kama binadamu wote. Ndio utasema katika sira, basharun la kalbashar, inma ana basharun mithlukum, lakini yuha ilai. Hakuna mtu yeyote ambaye anapata wahi kutoka kwa Allah isipokuwa Mtume Muhammad, na ambaye amechaguliwa kuwa mtume. Mara nyingine alikuwa akitaka kufanya miongoni mwa mambo wanayoyafanya vijana, lakini Mwenyezi Mungu alimkinga akampa isma, hakuweza kulifanya lolote miongoni, hata lile jambo ambalo akisikia pengine watu wanakesha hapo jirani, kuna harusi, wanasikia midundo midundo labda ya dufu au kuna kitu kinachoimbwa katika nyimbo na mashairi, anataka kwenda kusikiliza au kutizama. Akifika analala mpaka kuna kucha, jua linampiga, anaamka, watu wote wamesambaratika, wameondoka. Alikuwa Allah anamkinga hata ya mambo madogo madogo yale ya vijana vijana. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwahi kuyafanya wala kukutana nayo. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika maisha yake ya ujana, miaka 13, alikuwa tayari anajua majukumu yake, tayari ana mashrui na project, tayari anajifunza vingi.
Alisafiri kwenda Yemen akiwa na umri wa miaka 13 na ami yake, na alimwambia hasa, nichukue katika biashara na mimi nijifunze namna ya watu wanavyotafuta riziki. Mtume hataki kumtegemea mtu, anataka na yeye awe ni sayyidu nafsihi kabla ya kuwa sayyidu wa watu wote, ambaye hili halina muhali. Akenda Yemen na ami yake, akenda na Syria, Sham. Safari zote hizi alienda Bwana Mtume, na sira inazungumza. Akaenda katika kipindi, miongoni mwa vipindi alivyokwenda Syria, yule rahib Bahira au Buhaira alivyokuwa anawaona msafara akamtambua, akamwambia ami yake rudi naye. Bado alikuwa mtume ni mdogo, miaka 13 14, bado katika sinni albulugh ile ya kukaribia. Anakwenda katika biashara, anajifunza. Lakini pia Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kipindi hicho cha ujana wake tayari alikuwa akishasifika na sifa za as-sadiqu al-amin, mkweli, mwaminifu. Sifa ya ukweli miongoni mwa hadithi zinaashiria kwamba sifa ya uaminifu ni katika sifa zitakazotoweka mapema kabla ya sifa nyingine zozote. Inna awwala ma tafqidunahu min al-awsaf wa min al-akhlaq al-amana. Kitu cha kwanza kitakachotoweka na kukimbia katika maisha ni sifa za uaminifu. Anasema Mtume, itakuja kuwa wakati watu wanazungumza kama hadithi, laqad kana fi bani fulan rajulan aminan, kwa ukoo fulani alikuwepo mtu fulani alikuwa mwaminifu, hawapo tena. Na kwa kweli ukichunguza sana sababu ya Mtume kuitwa as-sadiqu al-amin, utapata ni yale yale malezi aliyokuwa kuwa nayo kutokea mwanzo, kwa sababu huwezi kuwa mkweli kama si mwaminifu, na huwezi kuwa mwaminifu, lazima utakuwa mkweli. Ni sifa zinaandamana. Na watu wengi tukizungumzia ukweli na uaminifu au uaminifu, tayari wao wanakwenda kwenye hela, kwamba uaminifu tu ni mtu kaachiwa milioni 5, kaambiwa zipeleke pahala fulani, akazipeleka. Uaminifu ni somo pana na ni mzito. Ndio aya za Qur'ani zinasema, inna aradna al-amanata ala samawati wal ardi wal jibal faabaina an yahmilnaha wa ashfaqna minha. Jawabu, hamalaha al-insan innahu kana dhaluman jahula. Aliyeibeba hii amana ni mwanadamu. Sa amana ni kitu gani? Amana ni amana, mali ni amana, amana kubwa ni dini. Hii dini ambayo Mwenyezi Mungu ametupa sisi katika mabega yetu kwa kupitia mtume wetu Muhammad, tunavyoichunga kama hivi, watu wakasema tuwekeni mihadhara kwa ajili ya kuwafundisha watu dini yake. Hii ni kuchunga amana. Ukienda msikitini ukiswali kila siku rakaa za sala zinazostahiki na vipindi vyake, unaichunga amana. Ukifunga unaichunga amana. Ukienda hija umeichunga amana. Nyumbani ukiwalea watoto wako kwa malezi ya Kiislamu umechunga amana. Ukikaa ukijichunga na uchafu umeichunga amana. Ukijistiri wewe mwanamke wa Kiislamu umeichunga amana. Ukienda kusoma umeichunga amana. Ukisomesha umeichunga amana. Ukichunga amana umeichunga amana. Ukichunga ahadi unazotoa umeichunga amana. Ukitoa ahadi usipotimiza ahadi zako umeivunja amana, wala hujaichunga amana. Kwa hiyo utakuta amana, uaminifu ni jambo kubwa, na kila kitu tunachokifanya ni amana. Leo nilikuwa nazungumza na ndugu zangu kuhusu ndugu yetu Mzanzibari aliyepata Nobel Prize ya literature. Sasa ikaja mambo ya uandishi. Hata uandishi ni amana, wawe waandishi wa magazeti, hata hao wanaochukua video ni amana. Unachokichukua na unachokirusha ni amana. Kile unachokiandika katika magazeti, katika makala ni amana. Ndio mshairi akasema, ma min katibin illa sayafna wa yubqi dahru ma katabat yadahu, hakuna mwandishi wowote na Anasema mwandishi yoyote yule ambaye ataandika kitu, yeye ataondoka, ulimwengu utakibakisha alichokiandika, utaondoka. Ni waandishi wangapi wameshakufa, tunasoma sasa vitabu vyao. Sema ma min katibin illa sayafna wa yubqi ad-dahru ma katabat yadahu. Sasa anasema fala taktub yaminuka ghaira haqqin, usikubali mkono wako wa kuume ukaandika isipokuwa haki. Yasurruka yauma alqiyamati an tarahu, siku ya Kiyama ukionyeshwa ulichokiandika iwe kinakufurahisha, kwa sababu ni amana nayo. Sio uandike uwe unachochea watu, sio uandike uwe unafanya vurugu, uandike mambo ambayo hayana maana ya kupoteza watu. Andika kitu kwa sababu ni amana. Elimu uliyopewa ni amana, usiwapoteze watu kwa elimu yako. Wapeleke watu vizuri kwa siasa nzuri. Cheo ulichopewa, kama we ni rais, ni waziri, ni kiongozi yoyote, hata wa chini, kama ni sheha, kama ni diwani, kama wewe ni mbunge, kama ni wakilishi, chochote cheo ni amana. Ukikichunga cheo ulichopewa umeichunga amana, ukikitupa umeitupa amana. Kwa hiyo mtume alipokuwa anachunga amana akaitwa as-sadiqul amin, na mitume wote walikuwa hivyo. Mtizame Nabii Yusuf alipoona mambo yanakwenda sivyo ndivyo pale Masri, alitamka mwenyewe akamwambia mfalme, ij'alni ala khazaini al-ardi inni hafidhun, mimi nahifadhi haya mambo, tena ni mjuzi, ni mwaminifu. Mwache Nabii Yusuf, mwangalie Nabii Musa alipokwenda kuchunga chunga, alipokuwa anafukuzwa akaenda pahala akawasaidia wale watoto wa kike wawili. Wakarudi nyumbani wakamwambia baba yao, tumepata mtu mzuri mwema ametusaidia. Baba akasema kamwiteni. Fajaathu ihdahuma tamshi ala istihya qalat inna abi yad'uka liyajziyaka ajra ma saqaita lana. Akamwambia baba anakuita, akamwambia twende. Wakati wanakuja, Musa hakukubali kuwa nyuma ya binti yule wa kike, wakawa wao wawili, na Musa hapo hajaoa, ni mtu rijali amekamilika. Akamwambia binti, siri warai wala tamshi amami, njoo uwe nyuma yangu, usitembee ukiwa mbele yako. Wala rubbama laiba alhawau bithaubiki fa ara ma la uhibbu an ara, usije upepo ukapeperusha nguo zako nikaona vitu ambavyo mimi sitopenda kuviona. Sasa ukipotea njia, sasa wa idha raaitini dalaltu tariqa farmi amami bilhasa, kiona napotea njia japo jiwe nitupie nitafahamu, lakini uwe nyuma yangu. Angalia hijabu hiyo, usiwe mbele yangu. Wamefika mpaka kwa baba. Baba amefurahi kumwona Nabii Musa amekuja, akamwambia neno zuri. Sikiliza neno alilomwambia, nataka nikuozeshe mmoja katika binti wangu wawili hawa. Aliyemfungulia hayo ni nani? Ni mtoto wake wa kike. Kamwambia, ya abati istajirhu inna khaira man istajarta alqawi aliamin. Ya Rabbi, mpe kazi ewe baba huyu, hakika mfanyabiashara bora awe na nguvu na awe mwaminifu. Mfanyabiashara yoyote akikosa sifa ya uaminifu hafai, atauza mpaka watu huyo, kwa sababu amekosa al-amana. Kwa hiyo baba akaona mbali zaidi ya hiyo, akamwambia inni uridu an unkihaka ihda binatayya hatain, kwa sifa ya amana. Kwa hiyo kila mtume alikuwa na sifa ya sidqi wal amana. Kwanza anasema kweli, alafu alikuwa mwaminifu. Nabii Musa alikuwa hivyo, na mtume wetu Muhammad, hizi ndio sifa zake. Sababu alipotangaza tu mimi mtume, watu walianza kupekua faili zake, wanamtafuta huyu alikuwa nani, aliishi vipi. Wakija katika faili zake zote hawapati dosari. Walichogoma kusema ni kweli wewe ni mtume ni ukaidi tu, labda hakuwa katika kabila letu wala koo yetu wala nini, lakini sifa zake zote alikuwa msafi Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Hata siku alipopanda katika Jabal As-Safa, baada ya kuambiwa sasa wape watu wako ukweli wote, fasda bima tu'mar, akapanda juu ya jabali baada ya kunadi ya bani Fihr, ya bani fulan, wote wakakusanyika. Wanasema mpaka wito wake huu, namna alivyokuwa akiheshimika mtume, alokuwa hana nafasi alikuwa akimpeleka mjumbe, kasikilize huko Muhammad anataka kusema jambo, anawaita watu.
Unadhani ingekuwa mwongo angeenda mtu? Tushamzoea huyo. Wote walikusanyika, tena kapanda juu. Na hii ni moja katika mbinu wanazozifanya leo waandishi wa habari. Waandishi wa habari huwa wanatafuta pahala ambapo watapata picha nzuri. Zote umesoma kutoka kwa Mtume. Mtume kusimama juu ya Jabali Safa ni kutaka kupata picha nzuri, kwanza wamuone, alafu awe anasikika kila pahala. Si mnaona hii minara hii ya Zantel sijui nani, lazima iwekwe pahala palipokuwa. Ukiweka chini hamna mtu anapata network, tutaitafuta mpaka tutaingia ndani ya simu hatuzipate, lakini ukiwa juu unapata kila kitu. Kwa hiyo Mtume anasimama juu ya jabal, anawaambia, mnajua nataka niwaambie nini? Je, nikiwaambia nyuma yenu kuna jeshi linakuja kuwashambulia, mtaniamini? Wale wakasema naam, ma jarrabna minka illa sidqan, hakuna kitu tulichowahi kukisikia kutoka kwako katika pita pita yetu ya maisha na wewe, ni ukweli mtupu unaotuambia. Sasa ukituambia nyuma kuna jeshi, sisi tutakuamini tu. Basi akasema inni nadhirun lakum baina yaday adhabin shadid, mimi ni mtume, mimi ni mwonyaji, ninawaonya adhabu kali za Allah. Pale akatoka ami yake Abu Lahab akamwambia tabban laka ya Muhammad, alihadha jama'tana, umeangamia, umetukusanya hapa kutuambia maneno haya. Akamvunja tena mtu wa nyumbani. Sasa watu wa nyumbani wanapomvunja mtu wao, watu wengine wafanye nini? Mjomba. Nasema Mtume alikuwa anapita sokoni, anakwenda anakwenda anakwenda, anasema ana Muhammad, ana Rasulullah, qulu la ilaha illa Allah. Nyuma yake yuko mtu, mtu huyu ni Abu Lahab, anasema la tusaddiquhu innahu kadhab, msimwamini, mwongo huyo, mwongo huyo, mwongo huyo. Watu wanauliza huyu nani? Anasema huyu Muhammad anadai utume. Yule nyuma yake nani? Yule mjomba wake, ami yake, yani ndugu wa baba yake. Watu wa karibu wanafaa wao wamsapoti mwana wao, mtu wao, kijana wao, lakini wao ndo kwanza wanampiga vita. Watu wengine watafanya nini? Ni sawasawa na kuivunja nyumba ukiwa ndani we mwenyewe. Ikiwa mjenzi nyuma yake kuna mbomoaji mmoja tu inatosha. Je, wakiwa wabomoaji ni 1000? Ndivyo tunavyojenga mambo humu katika mitaa, lakini wengine kwa maksudi wakawa wanavuruga, wanavunja, hawataki kisimame kitu chochote kingine. Kwa nini? Wanajua wenyewe. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema maneno haya akawakusanya umma, kwa sababu katika moyo wake kuna kitu kimetulia, as-sidqu wal amana. Wanajua tunaenda tutapata kitu, tutaambiwa ukweli, kwa sababu huyu mtu hatujawahi kumsikia anasema jambo lolote baya. Na matukio haya yalikuwa yanajirudia rudia katika kila tukio, wakisema maadamu ni huyu tunamkubali, kwa sababu huyu nembo yake, unwani yake as-sadiqu al-amin. Walipovurugana kuhusu kujenga Al-Kaaba, Al-Walid ibn Mughira aliwaambia wenzake, jamani, Al-Kaaba imekuwa kongwe, hii nyumba ya Mungu wetu tuijengeni upya. Kama mtu ana nyumba yake ataiacha itaanguka hivi hivi, si ataijenga? Wakasema ndio. Sasa tuijengeni. Wakaweka sharti, pesa ziwe za halali, isiwe mahari ya malaya, isiwe mahali ya pombe ya riba, wala mali ya haramu ya kudhulumu. Kila mmoja alete mali ya halali. Ikatafutwa tafutwa ya halali ikapatikana, ambayo haikuimaliza Al-Kaaba, yani halali kwao ilikuwa ni kidogo, ikavunjwa Al-Kaaba. Lakini hapo kuvunja hapo palikuwa na mbinde wanavyosema Wazanzibari, kwa sababu walisema lakini nyinyi mnajua kisa cha Abraha hakiko mbali, mnakijua nyinyi. Wakati huu Mtume ana miaka 35, ina maana kisa cha Abraha kimepita miaka 35. Kwa hiyo wanatambua wazee kwamba mnakumbuka siku fulani, mnajua lile jeshi lilosaga sagwa, ndio lengo lake, si mnalijua ilikuwa nini? Naam, walikuwa wanakuja kuvunja Al-Kaaba. Wakafanywa nini? Mnaona sasa nyinyi mnataka kuivunja Al-Kaaba, haya vunjeni. Walid akamwambia, lakini wale lengo lao ilikuwa kuivunja kwa ubaya, sisi tunaibomoa ili tuijenge. Wakamwambia, bwana we kama unajifanya kimbelembele, hebu anza wewe kuvunja. Akachukua shoka, akachukua jembe, akachukua miwal, mitaimbo, akaenda.
Akapiga wa kwanza kwanza, akasubiria kwanza kutatokea nini, akapiga tena, akapiga, ambia tayari mnaona navunja, hakuna kitu, njooni. Sema endelea kwanza tuone results. Mpaka akachoka, jamani mnisaidie. Amba hapana, twendeni nyumbani kwanza tulale tuone umeamka mzima alafu kesho tukija tunaweza tukaendelea. Maana wakaona labda pengine atapata shalal, atapata ataparalyze, mchezo, nyumba ya Mungu. Jeshi la Abraha liliangamizwa. Kenda siku ya pili akawa anavunja, hawataki kumsaidia, mpaka watoto wake ndo wakaingia wakawa wanamsaidia. Mwisho walipohakikisha yuko salama, ndio wakaivunja Alkaaba Makuraishi. Wakafika mpaka chini kwenye msingi, wakakuta mawe rangi kijani yamekaa kama meno. Na kweli mimi juzi nimetoa jino hapa, kanipa daktari, wallahi limekaa kama yale msingi wa Alkaaba, yani lina pembe pembe tatu, msingi rangi grini. Kisha baadaye wakalisukua, wakalitaka kuling'oa lile, wanasema kulitetemeka takriban Maka nzima lile jiwe kuguswa. Sema Mola wetu kishataka mwisho ni hapa, basi tumalizie hapa hapa. Wakaanza kuijenga sasa kutokea pale, wakainyanyua. Pesa zao za halali zikamalizika, zikabaki za haramu. Wakasema tuziingize, wakasema no, hapa hapa ilipofika ndo hapa hapa ndo Alkaaba ile. Kuna sehemu ni pungufu ambayo ni ile sehemu inayoitwa Alhatim au Alhijri kama ulivyosema, au Hijri Ismail kama lugha nyingine, ile pete ile. Sasa ukienda kufanya haji katika tawaf, huruhusiwi ukazunguka Alkaaba katika tawaf alafu ukapenya na pale kwenye Hijri Ismail, kwa sababu pale ni ndani ya Alkaaba kwa mujibu wa Alkaaba ilivyo, na pale ukiswali pale umeswali ndani ya Alkaaba. Ndio maana unapata watu wengine wanang'ang'ania kuswali pale. Basi ukiswali pale unahesabika kama umeswali wapi? Ndani ya Alkaaba, kwa sababu ni sehemu wenyewe tu walikosa hela zaidi, wakawa wamemalizia pale. Sasa kitu kilichowafanya wazozane mpaka wafike pahali vita vitake kuruka pale Maka ni nani atakayepata fadhli na sharaf ya kuchukua Hajarul Aswad, jiwe jeusi lile, ni jiwe linalotoka peponi. La ilaha illa Allah. Unajua we ukienda hija ukakosa kugusa Hajarul Aswad, umekosa golden chance ya kugusa kitu kilichotoka peponi huko kabla we hujenda, unakigusa kabla hujenda. Mahujaji wanaokwenda Maka, lakini kuna kazi kubwa ya kugusa Alhajarul Aswad. Shekhe anajua hapa na grupu yake, huwa kila siku anamwambia twende bwana tukaiguse Kaaba. Ukienda kuna amwajul bashariya tatalatam, mawimbi ya mtu, unaweza ukatoka jicho, mkono, hata pua. Kwa sababu ya nini? Kwenda tu kuigusa Alkaaba. Sio mchezo, ni jiwe, lilikuwa jiwe jeupe linang'ara, linatoka peponi. Lakini wanachuoni wa history na hadithi ya Mtume inasema kilichofanya kuwa rangi nyeusi ni dhambi za wanadamu, dhambi za watu. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hapo umri wake miaka 35, watu sasa wanazozana, lazima kabila langu ndo wapate sharaf ya kubeba Hajarul Aswad kuliweka pahala pake. Kila mmoja anataka yeye. Akatoka mmoja mzee wao mwenye hekima na busara akasema, mnaridhia mimi ndo niwape rai? Akasema tupe rai. Mtu wa kwanza atakayeingia hapa pahala turidhike kwamba huyo ndo hakimu wetu, atuhukumie sisi nani aliyeki Hajarul Aswad pahala pake. Wakasema tumeridhika, hikma zako ni nzuri. Wakadadisi dadisi, anayeingia mtu wa kwanza kuingia pale alikuwa Mtume Muhammad. Walipomuona tu hadha al-amin radhina bihi radhina bihi, huyu mwaminifu, huyu mwaminifu, tumeridhika naye, tumeridhika naye, kama mwenyewe ndo huyu, tumeridhika naye. Angalia khuluq hizi ambazo ukiwa nazo tu, kila mmoja anataka kuwa karibu na wewe, kila mmoja yuko tayari na kuridhika na hukumu na maamuzi na maneno yako, kwa sababu ya tabia hii.
Mtume sallallahu alaihi wasallam na yeye hakujipa, kaona ndo nishapewa fursa hii, akachukua jiwe akaliweka pahala pake, yeye akasema ndo nimepata mimi. Hapana, hapana, lam yakun ananiyan, hakuwa selfish Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, hakuwa mbinafsi, hakuwa mbinafsi abadan. Alichukua kitambara akawaambia Makuraishi wale wote, kila kabila, kila mmoja akamate ncha ya kitambara na pembeni pembeni, wakakamata wote. Alafu lile jiwe likaekwa katika kitambara, wasema haya, tubebeni hii sasa, tumebeba wote, hakuna mtu alobeba peke yake. Angalia, angalia akili ya Mtume Muhammad, miaka 35 huyo. Sasa hivi kijana wa miaka 35 bado anafanya utoto. Mtume sallallahu alaihi wasallam mambo mengi yake alikuwa ukiyasikia ndio yanatoka kwenye akili iliyotulia, iliyo salama. Alikuwa physical fit, akipanda jabali, Jabal Hira, akipanda Rasulullah, akishuka anakwenda Taif kwa mguu zaidi ya kilomita 100. Ujana wake ameutumia vizuri, na yeye mwenyewe ndiye aliyetoa nasaha akasema, ightanim khamsan qabla khamsin, shababaka qabla haramik, sihataka qabla saqamik, faraghaka qabla shughlik, ghinaka qabla faqrik, wa hayataka qabla mautik. Ujana kwanza, tumia vizuri usidestroy ujana wako kijana, usiumize ujana wako. Huu ujana ni muhimu sana. Huu ujana huu ndio unaotengeza uzee. Hawa wazee mnaona huku mbele hawa kina Dr. Hikman na wenzake wote hao, huu uzee wao umetengezwa na ujana. Ukiwauliza wao historia yao watakwambia, nilipokuwa kijana nilikuwa nikienda ukutani nikiwaona mashehe. Mpaka leo Waarabu wanasema man shabba ala shay'in shaba alaihi, mwenye kuwa kijana katika kitu hukulia mpaka akawa mzee katika kitu kile kile. Waliyadhu billahi, wapo leo wanazeeka na gongo lao, wapo leo wanazunguka na laana mitaani na ni wazee, wanafanya mambo unaona haya wewe kwa yale wanayoyafanya, haaminiwi. Wakati ashakuwa mtu mzima. Na mtu mzima, ndugu yangu, kuna vitu vinamponza mtu. Kimoja ni mtu mzima. Kuna vitu vinamponza mtu, kimoja ni mtu mzima. Ukionekana utu uzima wako unakuponza, kwa sababu kijana akitingwa na mambo, ameshachanganyikiwa kwa mambo, akikuona mtu mzima anajua pale nitapata maneno ya busara. Sasa aje akute bora yeye mtoto kuliko wewe mtu mzima. Kuna mambo ya nguo, mavazi. Kuna kisa napenda kukitoa, kimenitokezea mimi zamani. Mimi nilikuwa sivai sana kanzu nikisafiri, navaa jeans na t-shirt, hususan safari za vurugu vurugu, sijui kwenye daladala, navaa t-shirt yangu na heti yangu ile nini ile navaa kwa sababu niko safarini. Siku moja niko uwanja wa ndege wa Mombasa, Moi International Airport, kaja mtu akanipa $10, akaniambia sisi wafanyakazi haturuhusiwi kuvuka pale kwenye maduka yale duty free. Nasema naomba kanichukulie, kanitajia aina fulani ya bia, kanunulie nini moja pale. Nasema subhanallah, leo natumwa pombe. Wallahi alazim imenitokezea mimi. Sasa nikajiuliza kwa nini huyu kanituma pombe? Nikatizama mavazi yangu, jinsi langu nilopiga ile na t-shirt, labda kafikiria mlevi mwenzake ndio maana kanitu. Nikasema lao ningevaa kama hivi nilivyovaa sasa angenituma? Mavazi yale angeyaheshimu. Na kweli hakunijua. Nikamwambia siwezi kukununulia pombe kwa sababu kwetu sisi dini yetu inatuharamishia hata kumnunulia. Ah, are you Muslim? Oh, I'm sorry, I'm sorry, I'm sorry. Akaomba radhi, lakini alijua ni mambo ya kawaida tu, labda ni wale wale wanaokutana kwenye viti virefu wanaviita, lakini mimi sie ni mavazi labda. Sasa nguo hizi zinamchongea mtu. Na mara nyingine pia asema Sheikh, bwana mmoja akienda kuswali salatul Juma, kadhaa kanzu yake inang'ara kama hii yangu, akaja akasali mbele pale, safu ya mbele pale, kakaa pale. Sasa watu wanatizama mlangoni, anauliza kuna nini? Kumbe khatibu hajaja. Sasa wale watu pale wakatizama tizama katika zile safu, wakamwona yule alivyopendeza sana na nguo yake ile, wakamsukuma yeye kwenye mimba.
Anasema alipopanda juu ya mimbar, kitu cha kwanza akawaambia, jamaa ushidukum anna zawjati taliq, nyinyi ni mashahidi, mke wangu nishamwacha. Kuliko ni mke amekujaje hapa? Yeye ndo alonihimiza mimi kuvaa nguo kama hizi, alafu kuja kuswali safu ya kwanza ya mbele. Yote haya kayataka yeye. Nguo zinaweza zikamponza mtu kwa aina hiyo, na zinaweza zikamponza kwa aina nyingine. Naam. Kwa hiyo nimepotea njia, tulikuwa sijui tuko wapi. Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wasallam hakujipa, akawashirikisha wote, akawaambia sasa tuchukueni wote kwa pamoja. Wakachukua, wakaelekea kwenye rukni ile. Alkaaba ina nguzo nne. Kuna nguzo ya Hajarul Aswad na Yamani na Shami na Iraqi. Pale sasa kafika pale sasa, walipofika pale akalichukua kwa mkono wake Bwana Mtume akaliweka pahala husika. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam, picha ya mwisho kabisa ya amana tunaiona pale alipokuja katika kufungua mji mtukufu wa Makka, katika fathi Makka. Alikuja sahaba mmoja akamwambia, Rasulullah, hawa watu wa Makka wanyang'anye kuanzia leo ufunguo wa Al-Kaaba, tupe sisi. Ufunguo ulikuwa mkononi mwa bwana mmoja akiitwa Uthman ibn Talha. Uthman ibn Talha, ule ufunguo na ile Al-Kaaba, sadana yote ile ya mambo ya ufunguo ina familia yake kuanzia zama na zama. Alikuja Mtume siku moja akamnyima kuingia ndani ya Al-Kaaba na akamuondosha kabisa pahala pale, na Mtume akamwambia, unasemaje we Uthmani, ikija siku ambayo ufunguo huo utakuja kuwa mikononi mwangu na mimi nitauweka kwa mtu ninayemtaka? Uthmani akasema, yauma idhin dhullat Quraish wa halakat Quraish, itakuwa hawapo tena, labda Makuraish wameangamia siku hiyo, wamedhalilika. Akamwambia la, siku hiyo ndo watapata tahqiqi ya kuwa bora Makuraish. Na kweli siku hii ilifika, yauma fathi, Mtume akaingia Makka, akaiteka Makka, ikafutuhiwa Makka. Mtume anauliza sasa, ufunguo uko wapi? Ufunguo na Uthman ibn Talha. Uthman ibn Talha akauleta ufunguo. Sahaba wake anamwambia Rasulullah, nipe mimi leo, mimi ndo nitakuwa bosi wa ufunguo. Akamwambia la, la, huu ufunguo alyaumu yaumu bir wa wafa, leo ni siku ya kutekeleza ahadi na ni siku ya kufanyia na watu wema. Akamwambia Uthman, wakati bado hata hajawa Muislamu, akamwambia Uthman ibn Talha, haka miftahaka ya Uthman, chukua ufunguo wako Uthman, khudhuha, tena uchukueni wewe na familia yenu, khalidatan talidatan, maisha milele, la ya'khudhuhu minkum illa dhalim, mtu yoyote atakayekuja kuchukua mikononi mwenu huyo atakuwa dhalimu, huu ufunguo utabakia kwenye mikono yenu. Ndo zilashuka zile aya, inna Allaha ya'murukum an tuaddu al-amanati ila ahliha wa idha hakamtum baina an-nas, mpaka mwisho wa aya. Huu ufunguo mpaka leo tunapozungumza, wale watu wa Makka hauko mikononi mwa mfalme huu ufunguo uko mkononi mwa familia ya huyu bwana. Kwa hadithi ya Mtume wanasema ilikuja kipindi ala Saudi katikati yake pale wakauchukua ufunguo ule, ulama wakenda wakawakumbusha hadithi hii ya Mtume kwamba huu ufunguo hairuhusiwi kuchukuliwa kutoka kwa haya mikono hawa, utabakia milele katika mikono yao. Akifa huyu anaurithiwa na urithiwa na kuendelea. Uaminifu wa Bwana Mtume Muhammad ulifikia pahala kuwaachia ufunguo na kuendelea kutunzwa na watu. Nimesema hii ni mada refu, inshallah kama mwakani tukiwa hai naweza nikairudia hiyo hiyo, basi itakuwa vizuri, kwa sababu wakati umeshanipita. Tunataka saa 2 kasorobo tuwe tunaulizana maswali, na sasa hivi nimepitisha dakika 5. Nadhani kama mmenifahamu kidogo, basi itakuwa vizuri. Kama kuna pahala popote hamkuelewa, inshallah narudisha mic kwa Sheikh Muhammad.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jina langu naitwa Khamis Said. Nitapenda kumuuliza Sheikh, na kama kutakuwa tuna Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alimbadilisha jina mjukuu wake baada ya kwamba alikuwa akiitwa Saidina Ali, alimuita mwanawe mmoja Al-Haq. Kama hichi kisa ni cha sahihi, kina usahihi, kwa hiyo inaonyesha wazi kwamba Mtume alikuwa hawafiki masala mazima ya majina yale ambayo tuna kama Sheikh alivyotueleza kwamba ni mazito mazito ambayo ada za Waarabu walikuwa wakiyatumia. Kama ni sahihi hilo atatuweka sawa. Na tukiangalia kinyume chake kwamba Saidina Ali alikuwa amechukua tabia hiyo. Kwa hiyo hebu watuwekee sawa katika masuala haya ili tuweze kufahamu hikma ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuweza kumbadilisha jina na Saidina Ali kuwa alikuwa na misimamo kama hiyo.
Swali nyingine, Sheikh Fadhl.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naitwa Muhammad Salim Suleiman.
Alaikum salam.
Naomba kuuliza kwamba iko baadhi ya watu wanatia dosari kuhusiana na hizi visa tunapotaja ujana wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa hoja kwamba wanasema haichukuliwi ni dalili kwa kuwa alikuwa hajawa mtume, kapata utume miaka 40. Hasa chini ya miaka 40 ni maisha tu ya kawaida. Hebu tuweke sawa hili.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Katika suala la mwisho nafikiri tuanze nalo. Hayo ni maneno ambayo wanayasema ni ya kwao wenyewe, na ikiwa hawachukulii dalili yoyote kwamba dalili ya utume, sijui fikra hizi zinatokea wapi, wakati sisi tunazungumzia sira na historia ya mtu, na huwezi ukamzungumza mtu bila kuizungumza historia, na huwezi ukamjua mtu mpaka umfuatilie asli na fasli yake. Ndio maana mtume anajulikana mpaka asli na shina ya wazee wake wanatoka wapi. Watu wasingekuwa wanajishughulisha na hivi vitu kama havina maana yoyote. Naogopa kuingia huko sana, lakini angalia mushabaha wa sira ya mtume na baba yake inakwenda kule kule, akaitwa Ibnu Dhabihaini, mtoto wa wachinjwa wawili. Ismail alitaka kuchinjwa na baba yake mtume Abdullahi alitaka kuchinjwa. Kwa hiyo Muhammad huyu ni Ibnu Abdullah ibn Abdul Muttalib ibn Hashim ibn Abd Manaf ibn Qusay ibn Hakim ibn Murra ibn Ka'b ibn Lu'ay ibn Ghalib ibn Fihr ibn Malik ibn Nadr ibn Kinana ibn Khuzaima ibn Mudrika ibn Ilyas ibn Mudar ibn Nizar ibn Ma'ad ibn Adnan ibn Ismail ibn Ibrahim. Ile silsila ile ile, na hii ni nasaba sahihi hii niliyoitaja. Zaidi ya hapo wamekhtalifiana wanachuoni, lakini hii yote haya majina zaidi ya 28 haya ni sahihi. Kwa hiyo mwenye Barzanji anasema Mwenyezi Mungu ameichunga nasaba ya Bwana Mtume Muhammad, hawa baba wake wazee wake wote ndani kuna ibra. Kwa hiyo sisi tunasoma pahala pa kutaka kuchukua dalili tunachukua dalili, pahala pa ibra tunachukua ibra na mazingatio. Kwa hiyo ile kudwa itapatikana wapi kama utauchukua ujana wake uone haufai kitu chochote? Hayo si maneno ya sawa yaliyosimama katika mstari. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Sisi vijana tuliokuwa kati ya miaka 10 mpaka 25 mpaka 40, kigezo chetu tutachukua wapi kama ile yote tunaiweka kwenye hamish kwamba haizingatiwi kitu chochote? Nani anaamka tu anakuwa yeye na miaka 40? Lazima atajwe mtume historia yake. Na hii kutaka kutafuta tafuta, maanake kitu mpaka kiingiane na zile fikra zako kuona wewe huna adui isipokuwa mtume tu na historia yake. Utasikia watu sijui wazazi wa mtume sijui vipi, wewe imekuhusu ni wewe huna jambo lingine la kupinga pinga isipokuwa mtume sallallahu alaihi wasallam na historia. Wewe kinachokukera ni watu tu kuzungumza historia ya mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ni vizuri ukamjua mtume, na haya mambo yote ni mambo mazuri ya kutambulikana, kwa sababu waliambiwa watu kwa lawama, kwa nini hawakumjua mtume wao? Kwa nini wasimjue mtume wao? Hili ni swala wataulizwa siku ya Kiyama. Kwa nini wasimjue, wasimtambue? Sasa sisi tumjue kuanzia wapi? Miaka 40 tu peke yake.
Lazima tumsome mpaka alivyochukuliwa mimba yake, alivyozaliwa. Na tumesema kama sikuzaliwa hata huo utume asingeupata. Swali la pili, mzee anasema je, ni wake tisa kweli waliomkalia eda? Ndio, ni wake tisa wamemkalia eda Bwana Mtume Muhammad baada ya kufa aliwaacha, yani wakakaa eda. Naam, ilikuwa ndo swali lenyewe. Naam, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na wake mpaka 11. Na katika hao hao wake linakuja hilo swali la kwanza kwamba Mtume je, aliwahi kuwabadilisha watu majina? Ndio, hata baadhi ya wake zake aliwabadilisha majina. Yuko mke alikuwa akiitwa Barra, akamwita Zainab, mbadilisha. Mtume hapendi majina ya ajabu ajabu. Hata huyo mjukuu wake alikuwa akiitwa Harib, kwa maana ya kwamba vita, Mtume akambadilisha akamwita Hasan. Nilisoma katika sehemu katika sira. Pamoja na hayo yote, ni hakika Mtume alikuwa akiwabadilisha, na wengi wengi alikuwa akiwabadilisha. Kuna mmoja alikuwa jina lake hasa anaitwa Juul, kwa maana dudu mavi, si mnalijua lile dudu? Mtume sallallahu alaihi wasallam akambadilisha. Vituko vituko, majina mengine unabadilisha. Hata wewe ukiwa na jina wazee wako wamekupa, na sisi Wazanzibari na Waswahili pia yapo majina ya ajabu ajabu. Mtu anachomoka tu na pakacha, gunia, unaweza ukabadilika na hakuna tatizo lolote. Wassalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Nadhani masuala yametosha kwa sababu tumo ndani ya wakati, hivyo tuchukue fursa hii kumshukuru shekhe wetu Sheikh Othman Maalim kwa kuweza kujumuika nasi kwa siku ya leo katika muhadhara huu, na tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ile dua aliyoiomba
Shekhe anasema tumpe swali la upendeleo.
inshallah. Tafadhali, tafadhali.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi naitwa Muhammad Haji Umar. Na mshukuru Shekhe kwanza kwa mada yake nzuri, murwa halwa. Lakini nilikuwa na swali katika maswali aliyozungumza kuhusu vijana. Katika hadithi Mtume swalla sallam anasema watu saba watakopata bahati ya kufunikwa kivuli yauma la dhillu illa dhillu, ni shabun nashaat fi ibadati, kijana aliokulia katika ibada. Lakini tunazembea, sio tunazembea au hatufahamu. Vijana wetu wako kwenye mipira, vijana wetu wako kwenye magemu, kwenye WhatsApp, kwenye nini, hawaji msikitini. Na asilimia kubwa ilikuwa tuwe na vijana wengi sana hapa, kwa sababu ni thamani kubwa sana vijana kuja kupata kivuli siku ambayo hakuna kivuli isipokuwa kivuli cha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kijana alokulia katika ibada. Na swala pili, shekhe, kwa ruhusa yako, hii Muhammad nimesoma katika hadithi kitabu cha Mukhtar Sihah inasema, idha samaitumul walada Muhammadan faakrimuhu, mkimuita mtoto jina la Muhammad mkirimuni. Shekhe, umesema sasa hivi kwamba anaitwa Muhammad, Edi, Mo, yani hili jina hatulipi haki yake. Kuna mtu mmoja katika matani matani wanasema bwana, watu wanatizama hadhi, ukiwa na pesa kidogo hivi nini utaitwa Mo, ukiwa mzembe mzembe hivi huna issue unaitwa Medi au Edi, yani au unaitwa Muhamedi. Yani jina hili linachezewa kiasi, ni jina tukufu shekhe. Asante, jazakallah khair.
Sheikh Muhammad Ibn Haji ameuliza, kwanza ametoa mchango mkubwa katika suala la vijana, na alhamdulillah tunaona vijana wengi wako mbele hapa, lakini kwa kweli na namna ya vijana walivyo wengi bado hatujaitendea haki mihadhara yetu ya dini. Na hili somo hasa la ujana wa Mtume, ilikuwa tunatakiwa vijana wengi tupate kujua namna ya Mtume ujana wake ulikuwaje.
Kwa kweli jina la Muhammad ni jina kubwa. Kama tulivyosema, jina hili linatakiwa liheshimiwe, lipewe haki yake, miongoni mwa majina ambayo yanastahiki na kwa kweli leo duniani ndilo jina nambari moja. Nafikiri ukigoogle jina la Muhammad ndilo linaloongoza katika majina ulimwenguni. Na hadithi ambayo ameisema Sheikh, sijui kama ni hadithi ambayo isnadi yake iko vipi, lakini maana yake ni sahihi kabisa. Maana kuna hadithi sahih isnadi, sahih matni, au maana yake inawezekana ikawa dhaifu isnadi yake, lakini ikawa maana yake ni sahihi kabisa. Bila shaka Mtume Muhammad jina lake liko juu, hata kama we hutaki, lakini aliyolifanya kulinyanyua ni Allah. Warafa'na laka dhikrak, hatajwi Mwenyezi Mungu isipokuwa atatajwa pamoja naye Bwana Mtume Muhammad. Ukisema ashhadu an la ilaha illa Allah, hujasilimu bado mpaka useme wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Subhana man shaqqa ismihi lasmi Muhammad fadhul arshi mahmudun wa hadha Muhammad. Mwenyewe Mwenyezi Mungu Mahmud na huyu ni Muhammad. Kwa hiyo tuitane, ukimwita mtoto Muhammad, na moja katika hikma za wazee kutowaita watoto wao Muhammad ndio hivyo hivyo kwamba watashindwa kulikirimu lile jina, watashindwa kulipa haki yake. Atamwita saa nyingine wazee wanamwita, we mbuzi njoo hapa. Sasa mtoto umeshamwita Muhammad, utamwita mbuzi kweli? Kwani hujasikia wazee wanaita watoto wao mpaka mbwa, wanawalani, wanawatukana. Sasa ni moja katika siri za wazee wa Swahili zamani, hawawaiti watoto kwa sababu atashindwa kulipa haki yake hili jina na kuliheshimu inavyopaswa. Ndio maana ukienda kule Madina kila mtu anamwita Muhammad, Muhammad, Muhammad. Hata jina lako wewe Muhammad tu, wewe mwite mtu yote Muhammad, kwa sababu ana heshima yake Muhammad. Kwa hiyo tuliheshimuni kwa kweli hili jina na tulikirimuni na tulipe hadhi yake, na walokuwa nalo wasilichafue jina la mtume wetu. Wassalamu alaikum.